اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Aridda wa aqsamuha wa ahkamuha. Ridda maana yake nini? Na migawanyiko ya ridda na hukumu za ridda. Sawa? Aridda lughatan, hii neno aridda katika lugha arruju, maana yake kurejea. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wala tartaddu ala adbarikum, ay la tarji'u, msirudi nyuma. Bimaana neno aridda inaweza kutoka kwa maana hii neno kuritadi katika lugha maana yake kurejea. Sawa? Waridda fil istilah ash-shar'i, ama ili neno aridda katika musalah wa kisheria, hiya al-kufru ba'da al-islam, ni mtu kurejea katika ukafiri baada ya kuwa ni Muislamu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa man yartadid minkum an dinihi, atakayeritadi miongoni mwenu akatoka katika dini yake, bi maana akarejea katika ukafiri, fayamut wa huwa kafir, akafa liyakuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, au matendo yao yote yanafanya nini? Yanaharibika. Sawa, fi dunya wal akhirah, dunia na akhira. Shekhe akauliza, je, ikiwa kama mtu alikuwaga ni Muislamu akafanya hija kisha au akafanya matendo mengine akaritadi, je, akirejea katika Uislamu yale matendo yake yote yanakuwa yameshaharibika, ataishi tena upya au yale matendo yake atarejea? Ndio akatoa akaendelea akasema aje, akaleta hii dalili, fayamut wa huwa kafir, ni yule mtu ambaye matendo yake yanaharibika ni yule mtu ambaye ameritadi akafa alikuwa ni kafiri. Ama yule ambaye atakayeslimu baadaye yale matendo yake yanarejea tena. Na ndio maana katika masala ya sahabi, sahabi akiritadi usahabu na unaharibika, akirejea katika Uislamu anarudi kwa sahabi. Sawa? Tayeb. Kwa wale ambao watakoritadi katika dini wakafa walikuwa ni makafiri, matendo yao yanaharibika duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nar, na hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wataishi motoni milele. Sawa? Ili jambo la ridda wakataja aqsamuha, aina za kuritadi. Aridda tahsulu biirtikabi naqidun min nawaqid alislam, mtu anaweza karitadi kwa kufanya kitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu. Wa nawaqidul islami au kathira, vitenguzi vya Uislamu ni vingi. Tarji'u ila khamsat aqsam, na hivyo vitenguzi vyote vinarejea kunako migawanyiko mitano. Hiya ariddatu bilqawl, kuna kuritadi kwa kauli. Mtu anaweza katika Uislamu kwa kupitia kauli. Kasabillahi ta'ala, mfano mtu akimtukana Allah anakuwa ni kafiri, au rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au mtu akamtukana mtume wake sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni kafiri. Ndio maana katika mashia kuna kauli inasema la budda farju nabii an yadkhula an-nar li'annahu wati'a ba'd al-mushrikat, eti ni lazima tupu ya mtume iingie motoni kwa sababu amewaingilia baadhi ya washirikina, wakikusudia mama yetu Aisha na mama yetu Hafsa. Huyu ni Muislamu. Hivi mtume akiingia motoni, wewe Shia unge peponi? Kwa hiyo mtu akimtukana Allah subhanahu wa ta'ala au akamtukana mtume sallama, huyo anakuwa amekufuru. Au malaikatihi, au akatukana malaika wa Allah, sawa. Au ahadin min rusulihi, kama alivyomtukana Mashia Jibril akasema khana al-aminu, Jibril ana khiana huyu bwana huyu. Allah amempa ujumbe ampelekea Ali, yeye akafanya khiana akampelekea nani? Muhammad. Au ahadin min rusulihi, au kumtukana mmoja katika mitume wa Allah, unakuwa umekufuru. Sawa? Ndio maana hawa watu wa miadhara Biblia na Qur'ani watahadhari sana. Hawa watu kwa kuteteza batili zao mpaka nafikiaga anamtukana na Yesu. Wanamtukana mtume wa Allah. Yaani kutaka kumbainishia ule mtu kama ule labda amemgusa mtume wetu sallama, na yeye anataka sasa amguse Nabii Isa. Nabii Isa ni mtume wa Allah. Kwa hiyo usiingizi watu katika, ndio maana tulikatazwa kusilimisha watu kupitia vitabu. Biblia ni kitabu cha Allah. Vipo mlingania mtu kutumia Biblia, kitabu ambacho ni muharraf, kitabu ambacho afu nasikia mtu Mungu anasema kwenye Matendo ya Mitume. Huyo Mungu kwenye Matendo ya Mitume Biblia ni wa wapi? Mungu kwenye Matendo ya Mitume. Ngo Mungu akasema kwenye Mathayo, huyo Mungu wa Biblia ni nani? Yake, ile sio kitabu cha Allah. Wewe utasema ati unatoa andiko kwenye Biblia unasema ati Mungu ndo amesema.
Mtume sallallahu alimkaripia Umar na kumkataza kutumia vitabu vyao wengine katika jambo la da'wa. Au iddi'ai ilmi al-ghaibi, au kudai elimu ya ghaib, kama hao wafumu na wapiga ramli, wapiga feleki, wala ambao waendeaga nyinyi na kuwauliza kwa nini sijapata mtoto miaka 5 leo, yeye anajua ghaib. Au kama kisema Shia wakasema kwamba imamu zao 12 wanajua ghaib, na masufi vile vile wakanasibisha maimamu zao baadhi ya mambo. Au iddi'ai nubuwa, au mtu akadai utume. Mfano makadiani wanaitakidi kwa kuna mtume baada ya Muhammad, au ni makafiri, na mtu akaja akadai utume na kwa amekufuru pia, sawa. Au tasdiqi man yad'iha, au kumsadikisha mwenye kudai utume. Mtu akasema yeye ni mtume na wakakubali ndiyo ni mtume, naona kwa kafiri pia, sawa. Au duai ghairi Allah, au kumuomba asiyekuwa Allah, au listighathati bihi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, au kuomba msaada kwa mtu asiyekuwa Allah au kwa kitu kisichokuwa Allah katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah. Wewe unataka kumuomba Jailani mtoto kama wafanya masufi. Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala min ulama sunna, alikuwa katika wanazuoni wa sunna, lakini masufi wakampa sehemu ambayo sio yake, bali wakawa mtu akifa haki yake kwetu si nini? Kumwambia dua. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa ni sisi kuwaombea dua wale, lakini masufi cha ajabu wanaomba dua maiti, wanaomba maiti. Kwa kuomba yoyote asiyekuwa Allah, jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah ni ukafiri. Walisti'adhati bihi, na kujikinga kwake, sawa, katika hilo, sawa. Hiyo ni aina ya kwanza ya ridda, ariddatu bilqawl. Aina ya pili ariddatu bilfi'li, kuna kuritadi kwa matendo. Vipi? Kasujudi lisanami washajar, mfano mtu kusujudia sanamu au mti, walhajari walquburi, au kusujudia nini? Mawe na makaburi. Wadhabhi laha, na kuchinjia makaburi, bimaana mtu anachinja kwa kujikurubisha kwa yule kwanza na kaburi, sawa. Wa ilqa'i almushafi fi almawatin alqadhira, au mtu kuweka mshafu sehemu chafu, nataka kama mshafu kuweka sehemu ya najisi nini, pia hii ni kufuru, sawa. Tayib. Wa amali as-sihr, na mtu kufanya uchawi. Wa taallumihi, na kusoma uchawi. Wa taalimihi, na kuufundisha. Kutumia uchawi au kuusoma au kufundisha ni ukafiri. Na leo tazama masufi wengine ni washirikina sheikh. Ukitazama wapiga feleki wengi ni masufi. Ukiona watu ambao wanakwambia inajuzu kusoma uchawi kwa kujihami ni masufi. Na ndio maana Ibn Khaldun rahimahullah ta'ala amesema watu wa kwanza walioingiza uchawi katika Uislamu ni masufi. Ndio watu wa kwanza waliingiza uchawi ndani ya Uislamu, masufi. Masufi kuna wakati shekhe wao anakuwa na anafikia daraja ya yaqin, wanastadina li aya wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikujie yaqini. Hapa yaqini maana yake nini? Kifo. Allah anasema muabudu Allah mpaka kifo kikujie. Sasa wenyewe anabadilisha ati yaqini. Sasa kuna shekhe wa kisufi yeye anamwabudu Allah mpaka anakuwa na yaqini. Yaqini kishamfikia afanye tena ibada. Anakaa tu kwenye kiti hivi mbele ya mlango wa msikiti. Na tasbihi ndefu shekhe. Anakaa tu pale mbele ya mlango wa msikiti, subhanallah subhanallah. Wanatoa adhana msikitini aingie kuswali. Yesu akawa na yaqini. Amemwabudu Allah mpaka akawa na yaqini. Kwa hiyo afanye tena ibada. Ndio ile sufi mkubwa wao unakutana leo jamaa anakuja na watemea mkinywa. Hamjaonaga watu. Eti tunataka tabaruki ya mate yake mtu inafaa hivi. Kwa hiyo kusujudia kaburi, kusoma uchawi na kufanya kazi uchawi na kufundisha vyote ni ukafiri, sawa? Wal hukmi bighairi ma anzala Allah mu'taqidan hilla. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Wale ambao hawahukumu na hukumu ya Allah ni makafiri. Ibn Abbas akasema al-kufru duna kufrin, ni ukafiri mdogo, sio ukafiri mkubwa.
Asili ya hii aya kuhukumu kinyume na hukumu ya Allah, asili yake ni ukafiri mdogo, sio mkubwa. Hapa wanasema ni mtu kuhukumu kinyume na hukumu ya Allah akiitakidi kuwa kuhukumu na hukumu sio ya Allah ni halali, ndo anakuwa kafiri. Mfano, mtu ambaye anahukumu na hukumu sio ya Allah akasema kuwa hukumu ya Allah na hukumu sio ya Allah biko sawa, huyu ni kafiri, hakuna shaka. Au mtu akasema mimi na hukumu, akahukumu na hukumu sio ya Allah, akasema kuwa hukumu sio ya Allah ni bora kuliko hukumu ya Allah, huyu ni kafiri. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kuhukumu na hukumu sio ya Allah kwa sababu ya cheo, alipewa cheo huko mbele, yeye ni Muislamu. Sasa hizi serikali zetu akakupa cheo cha mahakama, utapeleka pale qala Allah qala Rasul. Yeye anasema mimi na hukumu na hukumu sio ya Allah kweli, lakini naitakidi kuwa hukumu ya Allah ndio ya haki, lakini cheo changu hichi kwa kuogopa kisiendi ndio ninafanya hivi, huwa anakuwa si kafiri. Au amehukumu kinyume na hukumu ya Allah kwa rushwa aliyopewa, huyu si kafiri, lakini anaitakidi kuwa hukumu ya Allah ndio bora. Sasa hapa anasema ni yule mtu ambaye anahukumu na hukumu sio ya Allah akiitakidi uhalali wa hiyo hukumu sio ya Allah, huyo anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafiri. Sawa? Tayib. Aina ya tatu ya ridda, ariddatu bil-i'tiqad, kuritadi kwa kutumia itikadi ya mtu. Mtu anaweza karitadi kwa kutumia itikadi yake, sawa? Ka'tiqadi shariki lillah, mtu akitakidi kuwa Allah yuko na mshiriki, anakuwa ni kafiri. Hata kama yeye aombi mshirika, lakini akaitakidi kuwa Allah yuko na mshiriki, anakuwa ni kafiri. Sawa? Tayib. Au anna zina wal khamra wal riba halalun, au mtu akasema kuwa zina ni halali, riba ni halali, kunywa pombe ni halali, unakuwa kafiri. Sawa? Au anna al-khubza haram, au mtu akaja kusema hivi mkate ule ni haramu, unakuwa kafiri. Wa anna salata ghairu wajiba, au mtu akasema kuwa sala si lazima, anakuwa kafiri. Wa nahwi dhalika mimma ujmi'a ala hillihi au hurmatihi au wujubihi, na kinyume na hayo katika yale mambo ambayo wamekubaliana kuwa ni halali au ni haramu au ni lazima, wao kasema kuwa si lazima. Mfano, watu wote wamekubaliana kama ilivyokuja na Qur'an na Sunna na ijma kuwa zina ni haramu au kunywa pombe ni haramu, wao kaja kusema si haramu, wewe ni kafiri. Watu wote wamekubaliana kuwa kula nyama ya kuku ni halali, wao kaja kusema hivi kula nyama ya kuku ni haramu, unakuwa kafiri. Au watu walikubaliana kuwa nyama ya nguruwe nini ni haramu, wao kaja kusema kuwa nyama ya nguruwe ni halali, unakuwa kafiri. Kwa hili ukafiri katika itikadi, sawa? Tayib. Aridda, aina ya nne ya ridda, ariddatu bishak fi shay'in mimma sabaq, kuritadi kwa kukuwa na shaka katika mambo tumeyatanguliza. Yaani mtu akiwa na shaka katika yale ambayo tumeyatanguliza, mfano faman shakka fi tahrimi shirki, mtu akawa na shaka ya uharamu wa shirki, huyu ni kafiri. Mtu akasema mimi nina shaka kwa ushirikina ni haramu, unakuwa kafiri. Sawa? Au tahrimi zina wal khamri, au mtu akawa na shaka, mimi nina shaka kama zina ni haramu au pombe ni haramu, naona kuwa kafiri. Sawa? Au fi hilli al-khubzi, au mtu akawa na shaka, mimi nina shaka kama mkate ni halali, mimi nina shaka, mimi naona kama mkate si halali, nina shaka, unakuwa kafiri. Sawa? Au shaka fi risalati nabii sallama, au mtu akawa na shaka kunako ujumbe wa mtume, mimi nina shaka na utume wa Muhammad, unakuwa nani? Kafiri. Sawa? Au risalati ghairihi min al-anbiya, au mtu akawa na shaka na ujumbe wa yote katika mitume, anakuwa pia nani? Ni kafiri. Au fi sidqihi, au mtu akawa na shaka kunako ukweli wa mtume wowote ule, mimi naona kama Isa alikuwa si mkweli, nina shaka, unakuwa kafiri. Mimi naona kama Musa hakuwa mkweli, unakuwa kafiri. Au fi dini alislam, au mtu akawa na shaka kunako dini ya Uislamu. Leo kuna baadhi ya Waislamu anakwambia eti Mungu siku ya kiyama hatotazama dini bwana, anatazama roho. Huyu mtu anakuwa ni kafiri sheikh. Sawa? Au fi salahiyatihi lihadha zaman, au mtu akasema hivi, nini kale ambayo leo ipo. Haya mambo ya dini hizi zama hayafai, hizi ni zama za teknolojia, hizi zama za maendeleo. Kuna baadhi ya mambo ya dini zama hizi hayatumiki.
Ad-dinu la yataghayyaru bitaghayyuri zaman. Zama zibadilike, zende zende zende, dini ni ile ile, ibadiliki Sheikh. Leo kuna baadhi ya watu wanakuambia hizo sheria ni za zile zama. Hizi sio zama za sheria hiyo. Wakasema ariddatu fi tarki, na kuna rida ya kuacha. Mtu anaritadi kwa kuacha jambo. Kama taraka salata mutaammida, au na mwenye kuacha sala kwa makusudi. Huyo anakuwa ni nani? Ni kafiri. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam baina al-abdi wa baina al-kufri wa shirki tarku sala, kana alivyosema Mtume sallama, baina ya Muislamu na kafiri na shirki ni kuacha swala. Hii ni moja katika dalili za kumkufurisha yule ambaye anaacha swala. Wa ghairihi min al-adillati ala kufri tariki swala, na zingine dalili ambazo zimekuja zinaonesha ukafiri wa mwenye kuacha sala. Ahkamuha allati tataratab alaiha ba'da thubutiha hiya, ni zipi hukumu kama mtu tayari kisha ritadi ambapo tumeyataja hapa, tayari ameshathibiti kwake ikaonekana ameritadi, ni ipi hukumu ya mtu kama huyo? Istitabatu almurtad, kumwomba atubie mtu aliyeritadi, sawa. Fa in taba wa raja ila alislam fi khilali thalathati ayyam qubila minhu dhalika wa turika. Ikiwa kama mtu atatubia katika zile siku tatu ameritadi, bimaana ameritadi mwezi siku tatu za mbele akatubia, anakubaliwa toba yake, sawa, na anaachwa. Idha aba ayatuba wajaba qatluhu, na kikataa kutubia anauawa. Na ndo anamuua kiongozi. Sio ende pale useme ameritadi fulani tumtafute. Mnadamu anasimamia jambo hili ni kiongozi na nchi ambayo inaruhusu hilo, sawa. Liqaulihi sallama man badala dinahu faqtuluhu, kama alivyosema Mtume, mwenye kubadili dini yake auawe, sawa. Vile vile katika hukumu ambazo zinaambatana huyo mtu ni tatu zinaisha. Yumna'u min at-tasarrufi fi malihi fi muddati istitabati, huyu mtu anaziwiliwa kutumia mali zake katika ule muda iko anaambiwa atubiwe, mali zake zinaziwiliwa asizitumii. Fa in aslama fa huwa lahu, akislimu zinakuwa mali zake. Wa illa swara fai'an li baitil mal, akiacha kutubia inakuwa ni mali ya nini? Ya baitul mal, ndio inachukua zile mali, sawa. Min hini qatlihi au mautihi ala ridda, kipinda na uwawa au kipinda na kufa katika ile ridda, zile mali zake zinakuwa katika baitul mal. Waqila min hini irtida au irtidadihi yusrafu fi masalih almuslimin. Na wengine wakasema hata kama jafa au hajauawa, akiritadi mali zake zinapeleka katika maslahi ya Waislamu kwenye baitul mal. Jambo la tatu katika hukumu yake, inqita'u tawaruthi bainahu wa baina aqaribihi. Mtu akiritadi hakuna tena kurithiana. Wewe haumrithi ndugu yako aliyeritadi wala yeye hakurithi, sawa. Fala yarithuhum wala yarithunahu, watu wake yeye awarithi na wao awamrithi. Ya mwisho kabisa, idha mata au kutila ala riddatihi, ikiwa kama atakufa au akauawa katika wakati ameritadi, fa innahu la yughassal, mtu huyo aoshwi akifa, wala yusalla alaihi, wala asaliwi, wala yudfanu fi maqabir almuslimin, wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu. Wa innama yudfanu fi maqabir alkuffar, bali mtu huyo atazikwa kwenye makaburi ya makafiri, au yuwara fi turabi fi ayi makanin ghairi maqabir almuslimin, au anasitiriwa tu sehemu yote ile. Mpaka hapa tutakuwa tumeishia kwa yale ambayo tutakuwa tumeandaa siku ya leo, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna.